نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Kuna mambo muhimu itabidi niyataje niwakumbushe. Sisi kwenye safari yetu ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna steji 14. Steji ya kwanza tulizungumza ilikuwa adunia, tunafaa kuishi vipi duniani. Steji ya pili ilikuwa ni almaut, tutaondoka vipi duniani. Steji ya tatu ilikuwa ni alqabr, tutaishi vipi kaburini. Sisi tuko kwenye steji ya nne ya kufufuliwa kuenda kwa hisabu. Wiki mbili zilizopita tulianza maudhui hii ya watu kufufuliwa na kujitayarisha kusimama kuenda kwa hisabu. Lakini kabla ya kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna watu kukusanywa, ndio ile al-hashr, ndio yaumul mahshar, kwamba sasa watu watakusanywa kuanzia kiumbe wa kwanza Adam mpaka kiumbe wa mwisho kiama kikisimama kwake yeye. Viumbe hawa wote watakusanywa, na tutakuwa na utaratibu wa kuwakusanya watu hawa kuanzia kiumbe wa kwanza mpaka wa mwisho. Ndio sasa tusimame kwa hisabu. Kabla ya kufufuka, ni muhimu kuelewa hii siku iko vipi, ndio tujitayarishe kufufuka kwenda kwa hisabu. Jambo la mwisho tulilizungumza sisi wiki mbili zilizopita ni kuhusu hikma na sababu Mwenyezi Mungu akaleta masala ya ba'th, kwamba sisi tutafufuliwa baada ya tumemaliza maisha yetu duniani, baada ya tumemaliza maisha yetu kaburini. Na kwa nini Mwenyezi Mungu alete hisabu, kuwe kuna watu watahisabiwa na kwamba kuna jaza, kwamba kuna malipo. Haya ndio mambo matatu ya mwisho tuliyazungumza wiki mbili iliyopita: hikma ya kufufuliwa, hikma ya hisabu na hikma ya jaza. Nikiwakumbusha tu aya moja tu, Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani anasema, afanaj'alul muslimina kalmujrimin ma lakum kaifa tahkumun. Mwenyezi Mungu anawaambia wale ambao kwamba hawaamini kwamba kuna hisabu, hawaamini kwamba kuna kufufuliwa. Yani afanaj'alul muslimina kalmujrimin, itakuwa vipi sawasawa wale Waislamu na wale mujrimin? Haiwezekani. Ma lakum kaifa tahkumun, vipi nyi mtahukumu mtawaweka daraja moja? Vipi nyi mtahukumu mtawaweka pamoja? Ndio Mwenyezi Mungu akaleta hisabu, Mwenyezi Mungu akaleta ba'th, Mwenyezi Mungu akaleta jaza, ilionekane tofauti siku ya Kiyama. Yule aliyefanya amali hapa duniani, yule aliyeamka usiku akaswali qiyamul layl, yule aliyekaa hapa kwenye darsa, yule aliyetoa sadaka, yule aliyekwenda umra, yule aliyekwenda haji, yule aliyemsaidia mwanafunzi, yule aliyefanya hivi, ili isiwe tofauti yule ambao kwamba alifuata amri za Mwenyezi Mungu na yule ambaye kwamba alikaidi amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi kabla jambo la leo, sasa darsa ya leo tunataka tuieleze siku yenyewe iko vipi na hali zetu sisi tukifufuka zitakuwa vipi. Haya ndo mambo mawili ambayo nataka kuyazungumza leo kulingana na wakati wa darsa hii. Na imani yetu sisi haikamiliki mpaka mtu aamini kwamba kuna ba'th, kwamba kuna kufufuliwa. Na kuamini tu kwamba kuna kufufuliwa haitoshi, imani vile vile haikamiliki. Imani inakamilika mtu ayaamini yale yote yaliyozungumzwa kwenye kufufuliwa, kabla ya kufufuliwa, siku ya kufufuliwa, yatakayokutokea mpaka kusimama kwenda kwa hisabu, mpaka baada yake. Hili ni jambo tulilizungumza tulipoanza maudhui hii. Sisi tulizungumza darasa za nyuma tukasema kwamba ile an-nafkhu fi sur, kupulizwa baragumu, kutoka baragumu ya kwanza an-nafkha al-ula mpaka baragumu ya pili, pale kuna 40. Mtume Mtume akasema ma baina nafkhataini arbaun, baina ya nafkha mbili kuna 40. Na Abu Huraira, masahaba walimuuliza Abu Huraira, 40 kam, ni 40 ya mwaka? Akasema abait, mimi sikumuuliza Mtume. 40 shahran, ni miezi 40. Akasema abait, sikumuuliza Mtume. 40 yauman, siku 40. Abu Huraira akasema abait, mimi sikumuuliza Mtume, niliamini tu 40. Hizo 40 mimi zinanitosha. Hadithi hii inasema ma baina nafkhataini 40, baina ya nafkha mbili kutakuwa na 40. 40 hizo zikimalizika, thumma yunzilu Llahu minas samai maan, Mwenyezi Mungu atateremsha mvua. Mvua hii tulisema haitokuwa mvua nyingi, itakuwa mvua ya manyunyu, mvua kidogo kidogo. Fayambutun, watu watatoka kwenye makaburi yao, kama yambutul baql, kama zinavyotoka mboga. Mtume akasema laisa minal insani shay'un illa yabla, sisi tukiingia kwenye makaburi kila kitu kwenye mwili wetu kitapotea, kitaoza, kitamalizika. Illa azman wahidan, illa mfupa mmoja utabaki. Mtume anasema wa huwa ajibu dhanab, ni mfupa wa mwisho kabisa hapa chini ya mgongo. Wa minhu yurkabu lkhalqu yauma alqiyama, hapo ndio watu watafufuka tena kutokana na hiyo sehemu iliyobaki kwenye mwili wake, ndio watu watasimama. Hadithi imepokewa na Imam Bukhari na Muslim. Riwaya nyingine Mtume anasema, ilipokewa na Imamu Muslim, thumma yursilu llahu au qala yunzilu llahu mataran kaannahu tal. Baada ya hapo, baada ya 40 zimemalizika, Mwenyezi Mungu ataleta mvua hiyo ndogo ndogo ya manyunyu. Fatambutu minhu ajsadul insan, kwenye mvua hiyo ndio watu watasimama tena. Thumma yunfakhu fihi ukhra faidha hum qiyamun yandhurun. Baada ya hapo sasa ndio yule malaika malakusur atapewa tena amri ya kupuliza nafkha thania, ndio sasa watu wote watatoka kwenye kabri. Sisi tutatoka kwenye kabri kwa wakati mmoja, lakini kwa sura tofauti. Sisi tukitoka kwenye makabri yetu tutatoka kwa wakati mmoja. Tutakapozungumza masala ya kabri, masala haya mbeleni, tutataja kwamba Mtume ndio mtu wa kwanza ambao kwamba kabri yake itapasuka. Baada ya Mtume ameshatoka kwenye kabri yake, ndio sisi sote tutatoka kwa wakati mmoja. Hadithi ilipokewa na Imam Tabarani. Mtume anasema thumma yaqumu malakun bisur, yule malaika masuri yule atapuliza ile suri yake baina samai wal ardh, katikati hapo baina ardhi na uwingu wa kwanza. Fayanfukhu fihi, atapuliza yule malaku sur. Fayantaliku kullu nafsin ila jasadiha, kila nafsi itatoka itakwenda kwa mwili wake. Haiwezekani tukifufuka roho yangu iende kwa kiumbe mwingine, hilo halitawezekana wala halitatokea. Mtume anasema kila roho itarudi kwa mwili wake uliokuwa duniani. Ndio ile aya wa idha nufusu zuwijat, na roho zitakapokuoanishwa na miili yake. Hilo litafanyika ile baada nafkha thania, ndio idha nufusu zuwijat, ndio idha almaudatu suilat. Hizi ni aya nitazitaja darasa inayofuata. Mtume anasema hatta yadkhula fihi, ile roho itafuata mwili wake. Thumma yaqumun, alafu watu watasimama. Fayahyaun, watapata uhai. Hayata rajulin wahidin, maisha ya mtu mmoja, yani wote watasimama kwa wakati mmoja. Qiyaman lirabbil alamin, tutasimama sasa kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii siku ya kufufuliwa ni siku mzito sana ndugu zangu. Mimi nitataja aya sasa za kuieleza siku yenyewe ilivyo, aya peke yake, na pengine nitataja hadithi baadaye. Si tutataja sifa za siku na sifa zetu tutakavyo kutoka kwenye makaburi. Sifa ya kwanza Mwenyezi Mungu ameisifu siku hii kwamba ni yaumun adhim, ni siku kubwa, na ukubwa huu umepatikana kwa yatakayokutokea. Ukubwa huu umepatikana kwa yale tutakayokuyaona. Ukubwa huu umepatikana kwa yale yatakayokufanyika baada ya sisi tumesimama kutoka kwenye makaburi yetu. Mwenyezi Mungu anasema kwenye sura maarufu tumesikia mara nyingi, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna liyaumin adhim. Siku gani hiyo? Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Ukubwa wake uko hapo sasa, kwamba ni siku kubwa, kwamba tutasimama kwa malikul ardhi wassama. Hapa duniani kuna wafalme, hapa duniani kuna viongozi, lakini hii siku ikifika ni yaumun adhim, kwa sababu yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, viumbe wote hawa watasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema tena kwenye suratu Maryam aya 37, fakhtalafa al-ahzabu min bainihim fawailun lilladhina kafaru min mashhadi yaumin adhim, ole wao wale ambao kwamba wanakanusha siku ya Kiyama, min mashhadi yaumin adhim, kwa zile sinzi zitakaokuwako, kwa yale mambo watakayokuyaona, kwa zile sauti watakazokuzisikia, min mashhadi yaumin adhim, siku ya ile kubwa. Si tulitaja hadithi na irudia tena kwamba Mtume anasema kwamba kuna watu walisimulia jambo hili ukubwa wake, kwamba kuna watu siku ya Kiyama wakifufuka, watafufuka wanakwenda kwenye hisabu na vichwa vyao. Masahaba wakamuuliza Mtume, kaifa yamshuna ala ruusihim, vipi hao watatembea na vichwa vyao? Mtume akamwambia, inna alladhi ahyahum fi dunya wa amshahum ala arjulihim qadirun an yumshiyahum ala ruusihim, yule aliyofanya duniani watembee na miguu yao, ndio siku ya Kiyama yaumun adhim, wao watatembea kwa vichwa vyao wakienda kwa hisabu. Vile vile tukifufuka tutafufuka kwenye sura tatu. Haya ni mazungumzo ya baadaye, pengine wiki inayofuata. Sifa ya pili ya siku hii Mwenyezi Mungu ameipa sifa kwamba ni yaumun aqim. Yaumun aqim ina tafsiri mbili kwenye Qur'an. Ni kwamba siku ambayo kwamba haina kheri kwa wale watu wabaya, na ni siku aqim vile vile ni siku ambayo kwamba haina usiku. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Hajj aya 55, wala yazalu alladhina kafaru fi miryatin minhu. Kuna watu mpaka sasa, aya hii ikishuka ni Makka. Mwenyezi Mungu anasema wala yazalu alladhina kafaru, mpaka sasa kuna watu wanashaka kwenye ile ba'th, kufufuliwa, hatta ta'tiyahum as-sa'atu baghtatan, watashtuka kiyama kitawajia ghafla, au yatiyahum adhabu yaumin aqim, au watakapokusimama mbele ya siku ambayo kwamba haitakuwa na kheri kwa wao, na siku ambayo haina usiku. Ile hisabu ndugu zangu ni ndefu, kwa sababu wa inna yawman inda rabbik ka alfi sanatin mimma ta'udun. Hiyo siku ya hisabu ni siku moja tu. Ndio kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu ameita yaumul mi'ad, yaumul akhirah, yaumut tanad, yaum ni aya tu, yaum ni siku moja tu, lakini hebu fikiria ule ukubwa, ule urefu wa hiyo siku, kwa sababu haina usiku. Ndio yaumun aqim, ni siku haina usiku. Tushawahi kufikiria mimi nitaitwa saa ngapi kwa hisabu? Lazima tujiulize, tujitayarishe. Ndio maana hii silsila. Lakini sisi uzuri wetu ni kwamba Mwenyezi Mungu atakapokuja kwa hisabu, sisi ndio watu wa kwanza tutakao kufanyiwa hisabu, kabla ya watu wa Adam, kabla wa Shuaib, kabla wa Musa, kabla wa Zakaria. Hili jambo Mtume alituombea kwamba sisi umma wake ufanyiwe hisabu mwanzo. Wallahi tunamshukuru Mtume alayhi salatu wasallam kwa jambo hili, kwamba alitufikiria yeye kwamba hisabu ikisimama ni siku mzito, tuanziwe sisi kwanza. Na sisi ni wangapi umati Muhammad? Wengi sana. Na mtu siku ya Kiyama Hisabu yake ikitaja, atatajwa kwa jina lake na la baba yake, na hata kama majina yanafanana, yule ambaye atafaa kwenda kwa hisabu atajua kwamba ni yeye ndo anafaa kuja pale, na atakuja yeye, hawatakuja wawili wala watatu wala wanne. Yule anayekusudiwa jina likitajwa atakuja yeye kusimama mbele ya Rabbil Alamin. Haya mazungumzo ya hizi darasa zinazofuata, kwa sababu tutakuja kwenye masala ya hisabu na jaza. Hisabu itakuwaje, itaanza vipi, itaanza na nani? Sifa ya tatu ya siku hii, yaumun asir, ni siku ngumu kwa wasiokuwa waumini, na ni ngumu kwa vituko vyake, kwa sababu kuna watu wakifufuka moja kwa moja mpaka janna. Ndivyo Qur'ani inavyosema, na nitataja mimi hizo aya tukiingia masala ya kufufuliwa wiki inayofuata, kwamba kuna watu wakifufuliwa tu moja kwa moja malaika wanawasubiri moja kwa moja ila jannati bighairi hisab. Yaumun asir ni siku ngumu kwa wale wasiokuwa waumini, na ni siku ngumu kwa vituko vitakavyokuwako siku hiyo. Mtume Mwenyezi Mungu anasema Suratul Furqan aya 26, almulku yawmaidhin alhaqqu lirrahman, ufalme siku hiyo ni wa Mwenyezi Mungu peke yake. Wa kana yawman ala alkafirina asira. Unaona yawman, na hiyo ni siku itakuwa ngumu sana kwa wale kafirin. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema Suratul Qamar aya 8, muhtiina ila da'i yaqulu alkafiruna hadha yawmun asir. Suratul Qamar. Muhtiina ila da'i, yani wanapulikiza kwa yule mwenye kuwaita, yule malaika tuliyosema mambo kwamba yeye kazi yake Mwenyezi Mungu amemuumba ni kutuonesha ardhi ya mahshari iko wapi. Hiyo ndo kazi yake huyo malaika, hana kazi nyingine. Ile suri ikipulizwa tu, yeye atawaonyesha viumbe wote kwamba ardhi ya hisabu ni hapa. Nitakuja kuieleza ardhi ya hisabu iko vipi, iko wapi, ina sifa gani, nitakuja kueleza hapa. Muhtiina ila dai, hawa kafirin watakuwa wanasikiliza yule mwenye kuwaita. Yaqulu lkafiruna hadha yaumun asir, wale kafirun watasema hii ni siku ngumu, kwa sababu ule ugumu ulianza kule kabrini na ugumu utaanza watakavyo kutoka kwenye makaburi. Yule malaika ambao kwamba tulisema yauma yattabi'una da'iya la iwaja lah wa khashat al-aswatu lirrahman fala tasma'u illa hamsa, huyo ni malaika kutuonyesha ardhi ya hisabu itakuwa wapi. Suratul Mudaththir vile vile Mwenyezi Mungu anasema aya 9 na 10, fadhalika yaumaidhin yaumun asir ala alkafirina ghairu yasir. Hii ni siku ngumu kwa wale ambao kwamba watakuwa ni kafirini. Wale muumini watakuwa watafufuka kwenye hali mzuri, watafufuka, wengine watakuwa chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhana, na wengine watafufuka moja kwa moja janna, wengine watafufuka kwanza watawaombea msamaha wale watu wema katika umma huu. Masala hisabu, ndugu zangu, masala mazito, lakini tutakuja tukijifundisha mambo ambayo kwamba ni mapya pengine tunayasikia. Sifa ya nne ya siku hii Mwenyezi Mungu ameiita kwamba ni yaumun thaqil, kwamba ni siku mzito vile vile. Siku mzito kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza, ule uadilifu utakaokuwako. Mtu hapa duniani alimdhulumu mtu, hapa duniani aliiba mali ya mtu, hapa duniani aliiba ardhi ya fulani, hapa duniani alimtusi fulani bila sababu. Ule uadilifu utakaokuwako. Vile vile hukumu ambayo itakuwako, kwa sababu mwenye kufanya hukumu ni Mwenyezi Mungu Subhana, na yeye mwenyewe ameshakuambia kule, la dhulma al-yawm, hii siku hii hakuna kudhulumiana, wala Mwenyezi Mungu hawezi kumdhulumu mja wake. Na sifa ya tatu ni yale mambo ambayo kwamba yatapitishwa, ile hukumu itakayopitishwa, kwa sababu kutakuja wakati mtu hasa yeye alimtukana mtu hapa duniani bila sababu, hesabu yake ikawa sasa huyu ana hasanati kidogo, huyu aliyetukanwa ana hasanati kidogo. Zitachukuliwa hasanati za huyu aliyemkosea, zichukuliwe apewe huyu aliyedhulumiwa hapa duniani, huyu aliyepigwa hapa duniani, Hasanati zikimalizika, huyu aliyedhulumiwa, aliyekosewa, ana madhambi, ana makosa, yatatolewa makosa yake awekewe yule aliyemkosea. Ndio Mtume anasema huyu ndiye aliyefilisika. Atadruna manil muflis, mwamjua aliyefilisika nani? Masahaba wakasema almuflisu fina man la dirhama lahu wala dinar. Muflis tunavyojua sisi mtu amefilisika ni kuwa hana dirham wala dinar. Mtume akasema almuflisu min ummati, yule aliyefilisika kwa hisabu yangu mimi ni mtu katika umma yangu, umma wangu. Atakuja siku ya Kiyama bisalatin wa zakatin wa saumin, waqad dhalama hadha wa akala mala hadha wa shatama hadha, amekuja amekula mali ya huyu, amefanya mambo ya huyu. Mtume asema fayukhadhu hadha min hasanatihi wa hadha min sayiati, zitachukuliwa hasanati ya yule aliyekosea apewe aliyekosewa hapa duniani. Sababu ile hukumu pia, ule uamuzi utakaokuwako, ndio ikawa hii ni siku yaumun thaqil kwa mambo hayo matatu. Wanavyuoni wanasema liannahu yaumu adlin wa qada'in wa fasl, ni siku ya uadilifu wa Mwenyezi Mungu, ni siku Mwenyezi Mungu atakavyokuhukumu, na ni siku ya ule uamuzi utakao kutolewa siku hiyo. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Insan. Suratul Insan ndio vile vile inaitwa Suratud Dahr. Kwenye Qur'ani mimi nilisema darasa za nyuma kwamba kuna sura kwenye Qur'ani zina majina zaidi ya moja. Kwenye Qur'ani kuna sura zina majina zaidi ya moja. Kwa mfano Suratul Isra vile vile inaitwa Suratu Banu Israil. Sura hii Suratul Insan vile vile inaitwa Suratud Dahr. Na sura kadhaa kwenye Qur'ani zina majina zaidi ya moja. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Insan aya 27, inna haulai yuhibbuna alajila, hawa watu wanapenda hii dunia, ndio maana alajila. Wayadharuna waraahum yawman thaqila, wanasahau ile dunia ile, ndio wanafanya wao wasahau. Wayadharuna waraahum, wanasahau. Waraa hapa haimaanishi nyuma, inamaanisha mbele. Kwenye Kiarabu waraa ni nyuma, lakini tafsiri ya aya hii ni kwamba wao wanasahau ile siku ambayo iko mbele yao. Na huu ni utaratibu Qur'ani imetumia kwenye baadhi ya aya, kwamba Mwenyezi Mungu anazungumza neno kalima akimaanisha kinyume chake. Si kuna sura leo tumeisoma kwenye Suratul Kahf, wa kana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Ukiangalia tafsir, waraa inamaanisha mbele, kwamba lile jahazi lilikuwa mbele, haliko nyuma yao. Ndio Musa akaliharibu ili likifika mbele yule mfalme aone hili limeharibika. Wa kana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Waraa hapa inamaanisha mbele. Vile vile kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu asema wa min waraihim barzakh ila yaumi yub'athun. Utasema nyuma yao kuna barzakh. La, barzakh iko mbele, haijaja barzakh. Barzakh inaanza mtu akiingia kaburini, ndio min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Aya hii vile vile Mwenyezi Mungu asema inna haula yuhibbuna al-ajila, si tunaipenda hii dunia. Wayadharuna waraahum yawman thaqila, wanasahau kwamba mbele yao kuna siku mzito. Mimi nakumbusha kwamba hii masala dunia tushaeleza vipi mu'min anaishi duniani. Tulitaja mambo sita ya msingi ili hii dunia isitudanganye. Tukataja masala. Mimi narudia leo, utaipata ile darsa, itatusaidia sana na hali ya maisha ndiyo hii haya yalivyo. Sifa ya tano ya siku hii, Mwenyezi Mungu anasema kwamba hii ni yaumun kabir, ni siku kubwa vile vile. Mwenyezi Mungu anasema kwenye suratu Hud, wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'kum mataan hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulla dhi fadlin fadla wa in tawallaw fa inni akhafu alaykum adhaba yawmin kabir. Mimi nawaogopea, wa anistaghfiru rabbakum, mufanye maghfira, istighfar kwa Mola wenu, thumma tubu ilayhi, alafu mufanye tauba. Kuna istighfar na kuna tauba, hivi ni vitu viwili tofauti. Istighfar haina masharti, lakini tauba ina masharti yake. Tofauti ya pili ni kwamba istighfar Mtu anaomba msamaha kwa makosa ambayo hayajui wala hayakumbuki, lakini tauba, mtu anaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa makosa analolijua na analikumbuka. Hapa tumeambiwa tuyafanye yote mawili, wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, kisha mufanye tauba. Yumati'kum mataan hasanan, atawapatia maisha mazuri ndio hapa duniani, mataan hasanan ila ajali musamma, mpaka siku mtu anaondoka duniani. Lakini baadaye ndio wayuti kulla dhi fadlin fadla, na kila mtu atapata fadhila yake kwa ya istighfar na tauba akiingia kaburi. Hii aya imekusanya mambo yote mawili kwamba yumatikum mataan hasanan hapa duniani ila ajali musamma, wayuti kulla dhi fadlin fadla. Hiyo ni siku ya barzakh na akhira. Wa in tawallaw, na iko watu watakengeuka, watapinga amri za Mwenyezi Mungu. Mtume huyu anawaambia fa inni akhafu alaikum adhaba yaumin kabir, mimi basi nawaogopeni adhabu ya siku kubwa. Sifa ya sita ya siku hii ni yaumun muhit, ni siku ambayo kwamba itawazunguka viumbe, na ni siku ambayo kwamba vile vile ile adhabu itawazunguka watu wabaya. Maana zote mbili, muhit ni kwamba ile siku itawazunguka watu, hawataweza mtu kufikiria kukimbia wala kufikiria kujificha, kwa sababu sisi tuna aya tumeisoma mara nyingi kwenye Suratul Fajr, ile wajaa rabbuka wal malaku saffa, wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, Mwenyezi Mungu atakuja. Mimi nitaeleza baadaye ile hisabu, Mwenyezi Mungu atakuja vipi. Hadithi zimeeleza, aya zimeeleza. Mwenyezi Mungu ile wajaa rabbuk atakuja vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal malaku saffan saffa, na malaika swafu. Zile swafu za malaika zitaanza kuanzia kwenye ardhi ya hisabu mpaka mbinguni. Kutakuwa ndo yaumun muhit, ni siku imetuzunguka sisi na malaika tangu kutokea huku chini mpaka juu, ndio safan safa. Wale malaika watapanga swafu kutoka kwenye ardhi wakituzunguka kwenye mahali pa hisabu mpaka mbinguni anapojua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu anasema kuhusu Mtume Shuaib, wa ila Madyana akhahum Shuaiba, mji wa Madian Mwenyezi Mungu alimtuma Shuaib, Mtume Shuaib. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuh, muabuduni Mwenyezi Mungu hamuna mola ila yeye. Wala tanqusul mikyala wal mizan, wala musipunguze katika kupima na vipimo vingine. Inni akhafu inni arakum bikhair, mimi nawaona nyinyi ni watu wazuri. Huyu Mtume Shuaib anaitwa kwenye tarikhi ya mitume Khatibul Anbiya, yeye ndiye khatibu wa mitume, yani aliyekuwa hodari, alivyokuwa hodari kuzungumza. Angalia watu wake walivyokuwa wabaya, wanawabunja watu wao katika kuuza na kununua katika vipimo, lakini anawaambia inni arakum bikhair, anawapa moyo, anawaambia nyinyi mpaka sasa munao nafasi kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Wa inni akhafu alaikum adhaba yaumin muhit, mimi lakini vile vile nawaogopea si kwamba mutakusanywa nyinyi nyote mumezungukwa na malaika. Hiyo ni tafsiri ya kwanza, na tafsiri ya pili wamezungukwa na adhabu wale watu wabaya. Sifa ya saba ya siku hii ni siku ya akhira, ni siku mzito na chungu. Dawa ikiwa chungu, sindano ikiwa kali, uchungu unakuwa uchungu kiasi gani? Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Qamar aya 46, bali saatu mau'iduhum, kiyama ndiyo ahadi yao, yani watafika kwenye hiyo kiyama. Lakini wasaa, hicho kiyama, adha wa amar, kiyama ni mzito siku yenyewe, na ni siku ambayo kwamba itakuwa na uchungu mkubwa sana. Sifa ya nane ya siku ya kiyama, Mwenyezi Mungu ameisifu kwamba kuna watu siku ya kiyama watapandishwa vyeo na kuna watu watateremshwa vyeo.
Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Waqia aya 3, maneno mawili tu ya hiyo siku. Ile aya imeanza idha waqa'atil waqia laysa liwaqa'atiha kadhiba. Baada yake Mwenyezi Mungu anasemaje? Khafidhatun rafi'atun. Siku ya Kiyama ikifika, kuna watu kwa walioyafanya watakuwa hawana vyeo, watakuwa chini. Rafi'atun. Na kuna watu kwa amali walizofanya watapandishwa vyeo. Ndio maana khafidhatun rafia. Hili jambo hili halihusiani na darasa hili, lakini nimekumbuka Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, sauti yake ilikuwa munkhafidh, sauti yake ilikuwa ya chini, mpaka akizungumza na Mtume, Mtume huwa anamwambia mimi sikusikia, hebu ongeza sauti, Abu Bakar. Lakini Sayyidina Umar akizungumza ilikuwa sauti yake kubwa, watu waliokuwa mbali kule anasikia. Sasa kawa kuna watu hawa wawili, na wote hawa wawili ndio namba 1 na namba 2 baada ya Mtume. Hawa watu wawili Abu Bakar na Umar ndio walikuwa namba 1 na namba 2 baada ya Mtume alayhi salatu wasallam. Wewe ukiangalia hadithi za Mtume utakuta Mtume anasema nilisafiri mimi na Abu Bakar na Umar, tukarudi mimi na Abu Bakar na Umar, tulimtembelea fulani mimi na Abu Bakar na Umar, tulikwenda kula chakula fulani mimi na Abu Bakar na Umar, tulipanda mimi na Abu Bakar na Umar, tukashuka mimi na Abu Bakar na Umar. Ndio kasema walikuwa namba 1 na namba 2. Sasa watu hao ilibidi wakontroliwe. Ndio Mtume siku moja akawaita wote wawili, akamwambia ya Abu Bakar irfa min sautika qalilan wa ya Umar ikhfidh min sautika qalilan. Wewe Abu Bakar sauti yako ni ya chini, iongeze kidogo, na wewe Umar sauti yako ni ya juu, ipunguze kidogo, ili kupatikane balance. Na hii ndio, na katika kila serikali, katika kila uongozi lazima kupatikane balance, na haiwezekani kwenye uongozi, kwenye ofisi, kwenye madaraka watu wote wana cheo kimoja. Ndio sababu kukawa kuna tofauti baina Abu Bakar na Khalid, baina Umar na Khalid ibn al-Walid, kwa sababu wote wamefika juu, wote wana sifa zinafanana. Ndio Umar akashindwa kufanya kazi na Saidna Khalid akiwa kwenye jeshi, ndio akamleta mtu soft, Abu Ubaida Amr ibn al-Jarrah. Na ndio sababu kukapatikana Abu Bakar akawa soft kidogo na Umar akawa ni tough. Na ndio uongozi unapelekwa hivyo. Ndio Mtume akaweza kukontroli baina hao watu wawili hata kwenye sauti zao. Tukirudi kwenye masala ya yaumul qiyama, khafidhatun rafia, kwamba hii siku itawaweka watu chini kwa amali zao mbaya na itawainua watu kwa amali zao mzuri. Sifa ya mwisho kwa leo ya siku ya Kiyama ni siku ambayo kwamba hakuna atakayeweza kuirudisha. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Sura Rum, faaqim wajhaka lid-dini al-qayyim min qabli an ya'tiya yawmun la maradda lahu min Allah yawmaidhin yasaddaun. Mwenyezi Mungu anasema siku hii ikifika, usimamishe, faaqim wajhaka lid-dini al-qayyim, mtu asimamishe maisha yake na dini yake kwa ajili dini iliyonyooka Uislamu. Min qabli an ya'tiya yawmun, kabla haijafika siku ambayo la maradda lahu min Allah, hakuna ambaye kwamba ataweza kuirudisha amri ya Mwenyezi Mungu ikipita kwamba siku kiyama kimesimama. Yaumaidhin yasaddaun, siku hiyo watu watatengana, ndio maana yasaddaun, watu watagawanyika makundi mawili, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Vile vile Mwenyezi Mungu anasema Suratu Najm aya 57 na 58, azifatil azifa, kimekurubia kiyama, ndio maana azifatil azifa. Laysa laha min duni llahi kashifa, hakuna anayeweza kuziwia siku hii isitokee, itatokea kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nilikuwa nadhani kwamba nitataja sifa zetu tukifufuka, sifatu nasi fi hadha al-yawm, lakini wakati hauniruhusu kutaja zile sifa zetu za sisi tukifufuka tutafufuka vipi. Haya ndio mazungumzo yetu ambayo kwamba tutaendelea nayo wiki inayofuata insha Allahu Taala.